Msichana, unaona hiyo hali unayoipata like ukikaa unasema ngoja nimuulize Da Neema, hivi hii hali ni sawa kweli mwanaume wangu kunifanyia hivi? Hivi ni sawa kweli mwanaume wangu anavyonifanyia hivi? Yaani unaona hizo doubt, tayari una date stress. Yaani kitendo tu cha wewe kujisikia like, yani you are not comfortable. Let me ask this person kwamba like huyu mtu akinifanyia hivi niko sawa kweli? Yuko sawa kweli? Hiki kitu ni sahihi kweli? Tayari mdogo wangu mrembo, you are dating stress, na usikubali tena kudate stress. Yaani usikubali kudate stress. Ukishaanza kujisikia moyoni mwako you are not feeling okay, una doubt like everything, yani unamdoubt mtu kwenye kila kitu, maana yake there is something wrong. Kitendo tu cha wewe kuanza kudoubt kuna shida, kwa sababu penzi la kweli, penzi zuri waga halina doubts, lina consistency ya mambo mazuri tu, halinaga doubts. Na hata ikitokea kuna issue, yani wewe mwenyewe unaona kabisa this is the normal thing, yani hautafikia kwenye ile hebu ngoja niwaulize watu, hebu ngoja nitafute watu, yani hutafika huko. Yani kama ni normal thing, ni normal misunderstanding, hata wewe you can feel it. Jamani, hizi ni roho, mahusiano yako kiroho zaidi. Lakini wewe ukijikuta kwenye penzi lako kila muda unataka kuuliza uliza watu, eti nafanyiwa hivi, ni kweli, eti ni sawa, eti ni sahihi, you are dating stress. Run for your life, msichana, run for your life, kwa sababu you are wasting your time. That guy don't care, doesn't even care, yani wala hajali, yani hajali wewe unajisikiaje. He don't mind, he don't care, yuko busy na mambo yake, na ndio maana yeye hajali hivyo unavyojisikia wewe. Kwa hiyo ukiona una sintofahamu kwenye uhusiano lako, mdogo wangu, run for your life.